Haya sasa, wateja wangu wa Kamondo Furniture, leo tuko na white color. Hii ni mizigo ya bosi wetu anaitwa nani, Modo Stella kutokea maeneo ya Mbezi Beach. So naonyesha the way jinsi vinavyo sound. Leo kachukua kitanda 5 kwa 6, kina bedside yake moja, lakini pia kachukua na kabati milango mitatu kubwa, lakini pia kachukua na shura kama unaona kwa mbali, au sio bwana? So naanza kuonyesha kwa ukaribu sana the way vitu vyetu vinavyokuwa vina sound, au sio bwana? Asante sana bosi wetu kutoka huko Mbezi Beach, Stella Modo, kwa kutuamini Kamondo Furniture na kuhakikisha sisi tunakuwa chaguo lako la kwanza kabisa, hasa inapokuja swala zima la furniture. Na sisi tumehakikisha kwamba tukuangushe, tumefuata maelekezo yote. Let me show you the way vitu vyetu vinavyo show kuanzia kabati, shura, bedside, hivyo. Let me show you. Sasa karibu kwenye kabati na tukianza na kabati yetu ni kubwa, ina futi 5, au sio bwana? Alafu kwa nje kuna kioo ambacho ni kikubwa. Ukiachilia mbali hiyo, pia milango yetu sisi tunaweka password, au sio bwana? Ukiweka vitu vyako ndani, unafunga mazagazaga yako, maana anakuwa secret. So unaweka vitu vyako kwenye kabati lako, alafu unakuwa na wasiwasi kama hiyo. So let me show you kwa nini jinsi ambavyo bosi wetu kaamua liwe kabati letu. Kwa ndani ameamua liwe kama hivi. Hapa ni sehemu ya kuning'inizia nguo, au sio bana? Sehemu ya kuning'inizia nguo hapa. Chini kuna vyumba viwili vya kuhifadhia nguo, vitu vingine vingine, pazia nini vinakaa hapo, mashuka na kadhalika. Baada ya hapo, hapa bosi wetu yeye kasema anataka aweke nani, mwisho kwa mbali waione kabisa. Hapa kasema anataka sehemu ya kupanga nguo zake. Sasa kwa hiyo nguo zake atakuwa anazipanga hapa. Lakini ukiachilia mbali hiyo hapo, kuna ndoo kubwa ambazo ni mbili, au sio bana? Ndoo kubwa mbili ambazo vitu vyake vingine vingine muhimu pia vinaweza vikaenea hapo. Lakini pia huku pia amesema ana nguo nyingi za kuning'iniza, kwa hiyo huku pana sound tu kama huku. Kwa hiyo bosi wetu kutoka huko Stella Modo kutoka Mbezi Beach, nafikiri tumefuata maelekezo kama tulivyokubaliana, na kabati letu ili hapa tayari limekamilika na soon as possible linakuja, au sio bana? Lakini pia kachukua na shoe rack. Hii bana, hii ina mambo mengi kidogo. Hapa zinakaa pea tatu za viatu. Kwa hiyo hapa zinakaa jumla zinakaa pea 21 kwa upande huu, kwa upande huu. Kuanzia hapa kuja mpaka chini zinakaa pea 21. Au sio bana? Lakini huku zinakaa pea mbili mbili za viatu. Kwa maana yake ni kwamba pea mbili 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 pea 4. Au sio bana? Kwa hiyo no, pea 4, pea 8. Pea 8 kujumlisha 21 maana yake inakuwa pea 29. Lakini pia unaweza kuamua kuweka vitu vingine hapa kama ni viatu, vipodozi, makadhalika, miswaki nini vinaweza kukaa hapa. Alafu pia kuna kadro kingine haka hapa. Kwa hiyo vitu vyako vinakuwa viko safi kabisa, safe, au sio bana? Asante sana kwa kuendelea kutuamini Kamondo Furniture na kuhakikisha tunaenda kuwa chaguo lako namba moja kabisa, hasa inapokuja swala zima la furniture, na tunahakikisha kwamba tuangushi. Karibuni sana Kamondo Furniture, tunapenda. Kitanda cha bosi wetu Stella pia kina bedside yake moja, au sio bwana? Lakini chaga ni nzito, chaga za kwenda, yani sio chaga za kitoto. Unaona bana? So mimi niseme tu asante sana kwa kuendelea kutuamini sana sana sana. Karibuni sana, lakini ingia YouTube, search Kamondo Furniture, utakuta vitu mbalimbali kama hivi, kuna vitanda, showcase, kitchen cabinet, viko vitu vingi sana. Lakini baada ya kuangalia, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hiyo ya Kamondo Furniture ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa inapokuja swala zima la furniture. Asante sana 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 sana, tunawapenda.